Karibisha tu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano aje atoe nini kidogo, isipokuwa mimi nasema neno moja. Kule Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alileta neno moja, anasema uchumi wa bluu, na ule uchumi wa bluu aliuelekeza katika bahari. Kwa hivyo mimi tunamwibia kidogo hiyo hiyo tunaiba kutoka kwake. Nitahakikisha uchumi wa bluu unakuja katika ziwa hili hapa. Wana Musoma wote watanufaika na hili ziwa, kwa sababu hili ziwa lina mambo mengi sana, lakini bado wana Musoma wako duni. Hatutokubali tena watu waende kuvua kwa mtumbwi. Naona wanakwenda kuvua kwa mtumbwi kila siku, wanapata matatizo, na tahakikisha kama rais wa Zanzibar alichokifanya kwenye uchumi wa bluu, kawapa watu vikundi mbalimbali boti zile za kufulia na mashine, kawapa boti za kufulia na mashine, kawapa hata wale mama wanaopanda mwani wote kawapa. Kama UPDP mtatupa ridhaa, basi ile eneo tunaiba kutoka kule sisi tunalileta huku kwenye ziwa hili hapa, na kuhakikisheni usifanye makosa tarehe 29. Baada ya kusema hayo, napenda nimkaribishe mwenyekiti.
Nimekabidhiwa jukumu hili na Watanzania ili waweze kupata huduma muhimu. Mtu anachukua pesa anaondoa, CAG anapita na kagua, anakuta shimo kubwa kule, wananchi hawana madawa, mishahara inachelewa, viwanda vinasuasua, barabara zina mavumbi, hakuna chochote, miradi yote inayumba. Sasa sisi tumekuja na suluhisho kwamba wananchi mkitukabidhi madaraka ya UPDP tutafanya hiyo kazi ya kuwatibu nyinyi kwa hali yoyote ile, na uwezo huo upo, sababu ipo na nia tunayo. Sasa hivi fikiria tu kwanza, mgonjwa huyu alikuwa analipa kodi, sasa amelala pale, unamwambia inuka katafuta pesa uje kutibiwa. Hivi jamani, kweli inawezekana hiyo eh? Tunakubali hilo? Sasa kama haiwezekani, sasa hapo sio kwamba serikali haina nia, lakini leo yako na kesho yako hii hapa ina mambo humu, haikuacha kitu chochote kwa Tanzania, haikuacha. Na tusipoyatekeleza mtushike shati, ahadi yetu hiyo. Kuna tatizo hapa, umeme ni matatizo kidogo. Ili kuondoa hili tatizo, serikali ya UPDP ina mpango mkakati adilifu wa kujenga vinu vya nyuklia. Tutajenga nini? Vinu vya nyuklia. Si vinu vya nyuklia vya kupigania vita, hapana. Hizi nyuklia zinajulikana, zina mambo mengi na zina kila kitu kimaendeleo ya nchi. Vinu hivi vitasababisha tupate umeme mkubwa zaidi wa kuendeshea viwanda vya chuma, viwanda vya nguo, viwanda labda vya kutengeneza labda majembe na vitu vingine ambavyo tunavihitaji sisi hapa, viwanda vya madawa na hospitali. Unaona, vinahitaji, vitatumia umeme mkubwa sana. Kwa hiyo umeme uliopo, japokuwa kuna megawatts zingine zinauzwa, lakini pia utakuta kuna tatizo la ukatikaji wa umeme. Lakini suluhu kubwa na mwisho tena wa matatizo katika umeme katika nchi hii ni kujenga vinu vya nyuklia ambavyo vitawezesha kupata umeme mkubwa wa kuendeshea viwanda vikubwa. Na hakuna kama viwanda vikubwa kama hivi, viwanda vya nguo, viwanda vya chuma, ndio vinavyochukua umeme mkubwa.
Sababu unataka kuyeyusha vyuma, lazima uwe na umeme mkubwa endelevu.